Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
E bwana, na siku ya leo tuangalie sababu ambazo ziliweza kupelekea kocha mkuu wa klabu ya Yanga Bwana Zlatico Krmpotić kuweza kufutwa kazi ndani ya kikosi hicho cha wanajangwani kutokea pale maeneo ya Twiga na Jangwani, ambapo taarifa zinaeleza ya kwamba Engineer Hersi Said, mjumbe wa kamati ya usajili ndani ya klabu ya Yanga na mkurugenzi wa uwekezaji ndani ya kampuni ya GSM, ameweza kusema kuwa sababu ya kuweza kumfungia virago kocha wao Zlatico Krmpotić ni kushindwa kuwa na uwezo wa kufikia malengo ambayo walikuwa nayo. Oktoba 3, baada ya Yanga kushinda kwa mabao 3-0 mbele ya Coastal Union, uongozi wa Yanga ulitangaza kufikia makubaliano ya kuachana na kocha wao jumla jumla, ambapo Hersi amesema kwamba jambo la kumshukuru Mungu kwamba tumepata ushindi wa mabao mengi kwenye mechi yetu ya kwanza kwa msimu huu. Tuna kikosi kizuri msimu huu na muunganiko wa wachezaji wengi wazuri ambao wanaweza kutupa matokeo mazuri kwa kuwa kuna muunganiko mzuri. Kazi kubwa ilifanyika ili kumpata mwalimu na tulimpa malengo ambayo tulikuwa tunayahitaji, na malengo hayakuwa kupata tu ushindi, bali kuna mambo ambayo tulikuwa tunayafuatilia. Moja kati ya mambo ambayo tulikuwa tunayatarajia ni kupata matokeo mazuri, ila hatukuridhishwa na falsafa ya mwalimu, aina ya uchezeshaji wake kwa wachezaji. Tulipoona hatujaridhishwa naye, tulikaa naye chini na kuzungumza naye kwa namna ambavyo mwenendo wake ulikuwa, hatukuridhishwa kwa namna ambavyo alikuwa anakwenda, hivyo tukafikia makubaliano ya kuachana na kocha huyo. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya Engineer Hersi Said. Lakini Zlatico ameacha timu ikiwa nafasi ya kwanza kwa mara ya kwanza baada ya kufikisha pointi 13, ila kwa sasa timu hiyo ipo nafasi ya tatu ikiwa na jumla ya pointi zake hizo hizo 13, na kinara akiwa ni Azam FC ambaye ana pointi 15, kwa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wakishika nafasi ya pili wakiwa na jumla ya pointi 13 sawia na klabu ya Young Africans, tofauti yao ikiwa ni idadi ya mabao. Oktoba 3 alishuhudia wachezaji wake watatu ambao ni Carlos Fernandez, Haruna Niyonzima na Yacouba Songne wakiweza kupachika mabao yao kwa mara ya kwanza ndani ya ligi kuu kwa msimu mpya wa 2020 2021, na aliyekuwa akiandaa pacha kati ya Tuisila Kisinda TK Master pamoja na Tonombe Mukoko, mwalimu huyu ambayo iliwahi kumpa pointi 3 kwenye ushindi wa bao 1-0 mbele ya Kagera Sugar uwanja wa Kaitaba. Kumbuka mchezo huu ndio ulikuwa mchezo wa kwanza wa Yanga kutoka nje ya Lada na Yanga wakafanikiwa kuvuna pointi hizo 3 muhimu. Lakini kwa upande wa pili, kama wasemavyo watu kwamba wahuni sio watu wazuri, kiungo mshambuliaji wa YangaCarlos Fernandes ameweza kukutana na wahuni wa mtandaoni ambao wamemliza kwa kumibia akaunti yake ya Instagram, ambapo Carlos ambaye alijiunga na Yanga msimu huu amekutana na balaa hilo ikiwa ni siku chache baada ya kuanza kuonyesha cheche zake ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Dismas Ten ambaye yupo katika kitengo cha IT ndani ya Yanga ameposti taarifa iliyosema kwamba mwizi, kibaka, jambazi, punde tu tutamtia mikononi, lakini kwa sasa unaweza kumfollow huyu mwamba kupitia official Carlos sasa hivi, ila twende sambamba. Official Carlos imewekewa ulinzi wa kutosha. Ishu za watu mbalimbali kuibiwa akaunti zao mtandaoni imekuwa endelevu, ambapo wapo wanaofanikiwa kuzikomba na wengine kuzipoteza kabisa. Ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia maoni yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambie bye bye.